Ndugu mtazamaji, kwa jina naitwa Dr. Joel Hamuli. Mimi ni mchungaji na nitakuwa mkufunzi wako wa somo la ndoa na wanandoa katika Hallel TV. Karibu sana ili uweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya muhimu sana katika ndoa. Wewe ambaye tayari uko kwenye ndoa ni kwa ajili yako, lakini hata wewe ambaye bado hauko kwenye ndoa, haya mafundisho ni kwa ajili yako pia. Ni hazina ya maana sana. Namshukuru Mungu nimekuwa nikifundisha mafundisho haya kwa miaka mingi, ndani hata nje ya nchi, kwa ajili ya kujenga ndoa za watu mbalimbali ambao wana nia ya kuishi maisha mazuri ya ndoa. Na katika somo langu leo la ndoa na wanandoa, ninataka nizungumzie hasa kujenga mahusiano ya ndoa katika misingi imara, katika msingi imara. Unajua leo sina haja ya kusema sana, lakini leo hii tunajua wote kwamba ndoa zinapasuka, ndoa zinavunjika, ndoa zinayumba, na hiyo yote itakueleza kitu fulani kuhusiana na umuhimu wa kuzijenga ili ziwe imara, ili zisiyumbe, zisipasuke. Kwa hiyo ni somo muhimu ambalo ninakushauri unifuatilie vizuri sana. Na ningependa kuanza kwa neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Zaburi ambacho ni sura ile ya 127 mstari mmoja tu, ambapo anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hivyo tunaona kwamba neno hili linazungumzia juu ya kujenga nyumba. Unatakiwa uijenge nyumba. Sasa anatupa agizo kwamba, ama angalizo kwamba kujenga huko kunatakiwa kuwe ni kujenga ambako kutamhusisha Bwana. Kwa hivyo lengo langu katika somo hili ni kwamba tunatamani ili kuwafikisha watazamaji wetu mahali ambapo ndoa zao zitakuwa imara. Na neno ambalo nataka nilisimamie kwa leo, kwa sababu unajua unapojenga kitu lazima uanze na msingi. Kama unazungumzia kwa habari ya nyumba, jengo imara, msingi unahusika sana. Ndio maana kuna maneno yale ya Bwana wetu Yesu Kristo ya Mathayo, nitaomba nisome pale halafu niendelee. Sura ile ya 7 ya kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa 24, ambapo anasema ya kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tunapozungumzia imara, mwamba, tunazungumzia uimara. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Huyo ni Yesu Kristo, anaongelea juu ya msingi imara ambapo ukijenga kitu chako chochote kile juu ya huo msingi imara kitadumu, hata kama pepo zikija, majaribu yakija, Mabadiliko yoyote ya hali ya hewa, ya uchumi na kadhalika vikija, wakija watoto, majirani, ndugu zenu, mambo ya pesa, hata itokee wapi changamoto katika ndoa yenu, ina uwezo wa kusimama. Sasa je, Yesu Kristo alikuwa anaongelea nini hapa? Bila shaka unafahamu kwamba alikuwa anaongelea zaidi, kwa maneno mengine tunaweza kusema ni mwamba ambalo ndio yeye, ndio neno lake. Huo ndio mwamba imara. Ningeweza kuja kwako mtazamaji wangu na kusema sijui kanuni 5 za kumpenda mke wako. Ningeweza kusema kanuni 15 za kufurahishana katika ndoa na kadhalika. Ningeweza kuja na kusema hivyo, lakini kwa kuwa leo nataka kuzungumzia msingi, ndio maana nimeona tuanze kwa kusema, kutaja huo msingi, huo mwamba ni nini utakaosimamisha ndoa yako ili isipitie yale ambayo yanatokea. Na huo mwamba ni neno la Mungu, ni Yesu Kristo. Sasa haya mambo kuhusiana na neno la Mungu na ndoa sio mara nyingi tu huwa tunaongelea, lakini ni ukweli mkubwa sana kwamba kama unaona kuna shida kwenye ndoa nyingi, naamini umeona, naamini kwenye kama uko kama mimi umewahi kupata hizo changamoto, ni masuala ambayo ni dhahiri kwamba wakati mwingine ni kwa sababu uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wa mke wako na Mungu, saa zingine unaweza ukawa na shida. Uhusiano wako na wewe na Mungu wakati mwingine unaweza ukawa ni unachangia, lakini pia maisha yenu nyinyi ya kulitii neno la Mungu yakoje? Nitakupa mfano kwa kupa andiko ambalo tutaliangalia. Ni neno la Mungu tu ambalo tunatakiwa kulitii katika maisha, na tunapo litii hilo neno, ajabu ni kwamba tunatengeneza ndoa zetu, tunajenga ndoa zetu. Na hilo neno linatokana kwenye Wakolosai. Huo ni mfano wa kukuonyesha kwamba pale ambapo tunafuata msingi wa neno, tukiliishi neno kwenye maisha yetu, utashangaa ndivyo hivyo hivyo mahusiano yako mengine yote yanakaa vizuri. Mahusiano yako na mke wako yatakaa vizuri, mahusiano yako na mume wako yatakaa vizuri, mahusiano yako na watoto wako na hata watu wengine na hata watumishi wengine na hata jirani na hata kule kazini. Labda wewe unafanya kazi benki, labda unafanya kazi ya upolisi, ni mwanajeshi, labda wewe ni mtu ambaye una biashara yako mahali. Mahusiano yako, ukweli ni kwamba yakiwa katika msingi wa maagizo ya Mungu, hutasengenya mtu, hutamtakia mtu mabaya, hutamsemelea kwa uongo. Mahusiano yako na watu wakiona kwamba huna hila na mtu, lazima wakupende. Labda tu wale ambao wanaona kwa wewe kuwa na mnyofu kuna haribu mambo yao. Lakini nachotaka kuzungumzia leo sio ofisini, sio kazini, lakini kwenye ndoa ndiko tutakotolea mfano. Nimezungumzia kwa habari ya Wakolosai, ndio pale nataka nikupe, je, Mungu anaagiza nini kwenye hichi kitabu, kwenye kipengele ambacho nataka tusome. Mungu anaagiza nini? Tukiangalia anachoagiza, utashangaa kuona ya kwamba tukiishi hivyo kwenye ndoa zetu ni mafanikio makubwa yatakwenda kutokea. Tusome tu mistari michache kuanzia mstari ule sura ya 3 ya Wakolosai, tusome ule mstari wa 5 pa na kuendelea kidogo. Sitasoma yote, nitarejea baadaye kidogo ninapoendelea kuzungumza hili somo kwa undani zaidi. Labda leo kwa wakati huu nifike tu mpaka mstari ule wa 15. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mstari wa mwisho, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, angalia hapa kuna vitu viwili. Kuna cha kwanza ambacho kinazungumzia mambo ya kuepuka katika mahusiano. Ukiyafuata hayo ndani ya ndoa yako, unaijenga ndoa yako katika msingi imara. Kuna mambo ya kuchochea, mambo ambayo hata ukikaa ukifikiria juu ya nyumba yako, ukifikiria juu ya ndoa yako, uko mbele za Mungu, ni mambo ya kuyaombea, ni mambo ya kuyataka kwa Bwana, ambayo sasa tutayaangalia kwa haraka haraka. Nianze na yale ya kuepuka yako kwenye kuanzia mstari ule wa 5 mpaka ule wa 9. Halafu tutaingia ile sehemu ya mambo ya kuchochea kwenye kile kipande kilichosalia. Anasema uasherati na uchafu. Wewe ni shahidi kwamba ndoa nyingi zinazoteteleka wakati mwingine ni kwa sababu ya kuwa na mahusiano nje ya ndoa, ambayo huo ni uchafu. Kumbe ukitii neno la Mungu tu, hata kama hujaenda kwenye semina ya ndoa inayozungumzia mke wako mfanyeje, ukatii neno la Mungu tu ambalo linasema epuka uchafu, epuka uasherati, tayari umeiponya ndoa yako, tayari unaijenga ndoa yako vizuri. Na hii anazungumzia mpaka kwa habari ya tamaa mbaya. Ukiwa na tamaa mbaya ni hatari, kwa maana kwamba kama unatamani kutoka ni hatari kwa ndoa yako. Sihitaji kusema sana. Utafiti umewahi kufanyika kule Kenya, wakagundua kwamba wale ambao wako makazini, ambao wameendekeza mahusiano na watu ambao wanakutana kazini, na ukizingatia kwamba kazini ndio wanakuwepo kwa muda mrefu, kwenye biashara zao ndio wanakokuwepo kwa muda mrefu, kwa hiyo wanajenga yale mahusiano na watu wa jinsia nyingine. Ikaonekana kwamba ndoa nyingi zilizovunjika zilitokana na kwamba tena walitoa hata asilimia kwamba asilimia 65 za wanandoa zilizovunjika kwa watu ambao walikuwa kwenye tuseme wako kwenye business world, wako kwenye kazi, biashara na kadhalika, ilitokana na mahusiano makazini, kwenye biashara, shuleni, chuoni. Hiyo ikachangia kuvunjika ndoa asilimia 65. Lakini hawa watu wangetii neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba uepuke uchafu, uepuke uasherati, uepuke tamaa mbaya, uepuke kutamani. Maana hicho ndicho kitu ambacho anakiongelea Hapa kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9. Ndugu yangu, hizo asilimia 65 zisingekuwepo. Kwa nini wewe uingie kwenye data, uingie kwenye takwimu za watu watakaoongezea katika watu ambao ndoa zao haziendelei? Mimi leo niko kukwambia hivi, ukitii neno la Mungu, sio kumwogopa mke wako. Mimi ndugu mtazamaji, nimewahi kusoma Marekani. Kuna wakati nilikaa Marekani mwaka mzima, na sababu ilikuwa moja tu, sikuweza kupata nauli ya kurudi. Nimekaa kule na nimeacha mke wangu nyumbani. Majaribu yalikuja, mke wangu asingejua. Nilikutana na wazungu ambao wengine walinipenda. Tulikuwa tuna mahusiano ya ujirani, na walikuwa tayari. Mmoja akaniuliza, kwa nini unaogopa kuhusiana na mimi wakati mke wako hayupo? Nikamwonyesha kwamba mimi namtii Mungu, simuogopi mke wangu, ila natii neno la Mungu. Hiyo ndio imesababisha mimi leo niendelee kuwa na uhusiano na mke wangu bila shida. Kwa hivyo mambo ya kuepuka katika sura hiyo, mstari wa mwisho wa 9, nimekwambia ni mambo ya kuepuka kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9. Anamalizia mstari wa 9 na neno uongo. Unajua, ukiepuka uongo kwenye ndoa yako, ndugu mtazamaji, itasaidia sana kuiweka imara ndoa yako. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi ndoa zingine zinateteleka kwa kuwa hawaaminiani tena. Anadanganya kuhusu mapato, anadanganya kuhusu matumizi, anadanganya kuhusu watoto, anadanganya kuhusu mahusiano yake. Sasa inapokuja kuonekana yeye sio mkweli, inaondoa imani. Unajua, ukiishi na mtu ambaye humwamini, lakini unalala naye kitanda kimoja, humwamini. Umezaa naye watoto, lakini humwamini. Hiyo inaleta ufa, na ndio maana ndoa inaweza ikateteleka. Nazungumzia kujenga ndoa yako kwenye msingi imara. Hakuna msingi imara kama neno la Mungu. Sio vitu unavyovisoma kwenye internet. Wengine mkipata changamoto kwenye ndoa mnaenda kwenye internet. Wengine mnampigia simu watu wanaoitwa washauri, professional counselors wa ndoa, wawaambie kisayansi nini, kisaikolojia nini kinaendelea. Ni mambo mazuri, sikatai, lakini imara kuliko yote ni neno la Mungu, ambalo hilo limetoka kwa mwanzilishi wa ndoa. Yule aliyetengeneza kitu ndiye anayeweza kukwambia ufanyeje ili kidumu. Usiende Tecno. Kama umenunua Samsung, usiende Tecno kuuliza jinsi utakavyo ifaidi Samsung. Nenda Samsung. Mungu mpendwa ndiye aliyebuni ndoa, ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa. Ukifuata neno lake, asilimia kubwa utakuwa umeiweka ndoa yako kwenye mwamba ambao hata misukosuko ikifanyaje haitaweza. Nimalizie dakika zangu zilizobaki kwa kuzungumza kwa habari ya mambo ya kuchochea. Ni vitu gani unaweza kuvichochea? Tumesoma kwa mfano mstari ule wa 12, anazungumzia moyo wa rehema, anazungumzia utu wema, anazungumzia unyenyekevu, anazungumzia upole, anazungumzia uvumilivu. Ni vitu gani ambavyo vitatokea kwenye ndoa yenu vikatikisa ndoa yenu kama nyinyi wote wawili mmeamua kuvumiliana? Ni vitu gani vitatikisa ndoa yenu hata kama watu watachochea, ndugu watachochea, majirani watachochea, ambavyo vitaweza kuathiri ndoa yenu, ukiwepo uvumilivu, ukiwepo utu wema. Hata anapozungumzia moyo wa rehema, unajua hakuna kitu kinachoweza kukusaidia kwenye ndoa yako bila kuwa na rehema. Moyo wa rehema maanake nini? Kwenye ndoa tunakwazana kila siku, kwa sababu tunaoana watu wawili wenye mapungufu. Makwazo ni kila siku. Moyo wa rehema ukiutaka kwa Bwana utaweza kuendelea na mwenzako, kwa sababu ile rehema ni ile hali ya kumchukulia mtu, ni ile hali ya kumvumilia mtu, ni ile hali ya kumkubali mtu kama alivyo. Kwa hivyo hii inapokuwepo kwenye ndoa, unakuwa umeponya na kuokoa mambo mengi sana. Shida kubwa ni kwamba watu wengine hawawi na moyo wa rehema, hawana utu wema ndani yao. Mwenzake akifanya kitu chochote, kwa sababu hana ule utu wema, mume hana utu wema, mke hana utu wema, atalipuka kwa matusi, atalipuka kwa kufanya kitu cha kumkomoa mwenzake. Hiyo sio roho njema. Lakini mke wako akiwa na roho njema, wewe ukiwa na roho njema, utashangaa jinsi ambavyo ndoa yenu itakuwa imara. Mstari wa 13 anazungumzia kabisa, kama anafafanua ule mstari wa 12 kwamba kuna kuchukuliana, kwa sababu wote tuna madhaifu. Anazungumzia kusameheana, kwa sababu watu huwa tunakoseana. Hakuna mahali unajua hata andiko lile ambalo Yesu alisema mtu akusamehe 7 hata 7 mara 70. Wewe unafikiri hilo linahusu zaidi wapi? Wala sio kazini hasa. Unajua linahusu zaidi kwenye mazingira ya ndoa, ndio mtu anaweza akakukosea mara nyingi nyingi. Kwa hiyo kumbe hata kulitii hilo, kwa maana kwamba ukilifuata hilo neno la Yesu Kristo kwenye ndoa yako, ukajifunza kusamehe, uwezekano wa ndoa yako kuwa imara ni mkubwa sana. Nimewahi kukutana na mama ambaye baba ni mwanaume, alikuwa akiniambia, mimi nilikuwa naendesha mahali nilipokuwa nilianzisha masomo ya ndoa, nikawa nakaribisha watu kutoka madhehebu mbalimbali wanakuja kujifunza, naendesha semina, naendesha mijadala ya ndoa. Siku moja akanijia baada ya kwamba nilitoka pale, lakini tukaja kukutana, akaniambia juu ya matatizo ya ndoa yake. Akasema ya kwamba ndugu yangu, mahali tulipofikia siwezi tena kumsamehe mke wangu. Mimi nikaongea naye pale kidogo na nini na kumtia moyo mambo fulani fulani. Hivi tunavyoongea waliweza kuendelea kuishi pamoja mpaka sasa hivi wanaishi pamoja. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, fuata neno la Mungu. Mstari wa 14 anazungumzia upendo. Upendo kwa mke wako, kwa mume wako. Sihitaji kueleza zaidi juu ya upendo. Wengi ndo neno tunaliongelea sana, kwamba kumpenda mtu ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili yake, ni kuwa tayari kuhudumia, ni kuwa tayari kutoa muda wako, vitu vyako kwa ajili yake, ni kuwa tayari kumfanyia mambo mema ambayo yata muongezea value, yatamjenga, yatamuimarisha, yatampa kufurahi, yatampa kushangilia. Unajua ukisoma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 13 anaeleza sifa za upendo, kwamba upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya. Si unajua wakati mwingine tunapambana sana kwenye ndoa mpaka unasema wewe mwaka jana ulifanya hivi, yanakuja kuathiri ndoa zetu. Na mstari wa 15, ndugu msikilizaji, anazungumzia moyo wa shukrani. Unaingia ndani, mke wako Amekuja na stuli au amepanga vizuri nyumba. Inadumisha ndoa unapokuwa na shukurani. Kuna kitu amefanya, umerudi nyumbani, labda mna mtoto mdogo, mke wako amekuwa naye siku nzima. Inajenga ndoa yenu. Ukifika pale ukasema, yani mke wangu, Mungu akubariki sana, pole sana kwa kazi hii, na ninashukuru sana kwa kumlea mwanangu. Shukrani, moyo wa shukrani unajenga ndoa. Unajua kwa nini ndoa inaweza kuteteleka kama hakuna shukrani? Wewe mwenzako amefanya kitu, hauna shukrani, inavunja moyo. Amefanya kitu kizuri cha kuijenga ndoa yenu, inavunja moyo inapokuwa wewe haushukuru. Lakini ukiwa na moyo wa shukrani, inamtia moyo, anaendelea kufanya na kesho na kesho kutwa, na anaimarisha ile tabia. Unakuta kwamba inasaidia kuijenga ndoa yenu. Nimalizie ndugu mpendwa, kwenye ni motisha gani inatakiwa iwepo ili uyafanye haya, kwa sababu hilo ni la muhimu. Nayo iko hapo hapo kwenye mistari tuliyoisoma, lakini kule mwishoni ambapo ni mstari wa 23 na 24. Jambo la kwanza anasema mstari ule wa 13 anazungumzia kufanya kama kwa Bwana. Yaani ufanye hivyo vyote katika mazingira yepi? Kwa motisha ipi? Motivation. Motivation ipi? Kana kwa Bwana, si kwa wanadamu. Aha, kumbe unapo mtendea mke wako kitu, unafanya kana kwamba kwa Bwana. Unapoepuka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapoepuka kutembea na mwanamke mwingine, sio kwamba unaepuka kwa sababu ya mke wako tu primarily. Kimsingi ni kwa sababu ni kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu ukifanya kwa sababu ya mke wako, mimi nilikuwa Marekani, mke wangu alikuwa huku, alikuwa anaishi Arusha, ningekuwa namuogopa yeye nisingeweza. Lakini kwa sababu motivation yangu ilikuwa ni Bwana, niliweza. Na lolote unalolifanya usifanye kwa sababu yako, sio kwa sababu unamuogopa mwanadamu, au sio kwa sababu tu unataka kumfurahisha mke wako. Ni kweli, lakini ni kwa sababu unataka kuyafanya yaliyo ya Bwana. Anasema kuna ujira wa kumtumikia, na kwamba kwa kufanya hivyo unamtumikia Bwana. Oh, kumbe kwa kuishi vizuri na mke wangu namtumikia Bwana. Kumbe kumtumikia Bwana sio tu kusimama kama wachungaji sisi, ukasimama madhabahuni ukahubiri, watu wakatoa machozi, hata kama wasipoacha mambo yao. Kumbe ukiishi vizuri na mke wako unamtumikia Bwana. Ukiishi vizuri na mume wako unamtumikia Bwana. Halafu anasemaje? Kuna ujira. Huwezi kumtumikia Bwana bila ujira. Kuna ujira, ndio ule mstari wa 25 unavyosema. Aha, kumbe sihitaji kulipwa hapa hapa duniani, sio lazima nilipwe hapa duniani. Nitavumilia, nitaweza kutembea na kuishi vizuri na mke wangu na mume wangu, kwa sababu ninajua ya kwamba upo ujira. Mungu atanipa ujira kwa sababu kwa kuishi kama alivyotaka yeye nilikuwa namtumikia. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji kwa kunitazama na kunisikiliza. Endelea kutazama Hallel Tv upate masomo zaidi. Ni mkufunzi wako Dr. Joel Hamuli, mchungaji. Asante.